Nam, tuanzie hapa Ujerumani. Rais wa taifa hili Frank Walter Steinmeier ameonya juu ya miaka migumu inayoikabili nchi hiyo na kutoa wito wa kuchukuliwa hatua kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, huku akiahidi kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine katika kile kilichotajwa kuwa hotuba kuhusu hali ya taifa aliyoitoa kutoka makazi yake rasmi ya kasri la Bellevue. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Hotuba hiyo ya Steinmeier ambayo ilikuwa na kauli mbiu isemayo "Kinachotuunganisha kinatufanya kuwa imara zaidi", imekuja wakati Ujerumani ikiwa njia panda, na rais huyo amegusia masuala kadhaa yaliyo vichwani mwa watu wengi nchini humo. Masuala hayo ni pamoja na mzozo wa gharama za maisha katikati mwa mfumuko mkubwa wa bei unaozidi, mzozo wa nishati pamoja na vita vinavyoendelea nchini Ukraini.
Es kommen härtere Jahre,
Tunakabiliwa na miaka migumu, miaka ya mikwaruzano, na Ujerumani inaingia kipindi cha maamuzi magumu. Ili kupitia katika kipindi hiki, tunaweza kutegemea nguvu zetu tulizozijenga katika miaka iliyopita, na tutasaidiwa na uzoefu wetu wa kushughulikia mizozo mingine tuliyopitia.
anderer schwerer Krisen gemacht haben.
Rais Steinmeier amesema viwango vya umaskini vinaanza kupanda tena nchini Ujerumani na kusisitiza hata hivyo kwamba hii siyo kebehi kwa maskini, lakini kuwaomba wale wanaoweza kujitolea kufanya hivyo. Ameuhakikishia umma kwamba serikali itasaidia wale wenye uhitaji zaidi kwa kadiri inavyowezekana. Akizungumzia ukosoaji wa hivi karibuni kwamba Ujerumani inafanya maamuzi yanayoiweka juu ya washirika wake wa Umoja wa Ulaya kama vile mpango wa uokozi wa nishati, rais huyo amewahakikishia washirika kwamba Ujerumani inakubali wajibu wake katika jumuiya ya NATO na barani Ulaya na kuongeza kuwa hii imedhihirishwa na maamuzi ya sera ya usalama yaliyochukuliwa na serikali ya Ujerumani tangu mabadiliko ya kihistoria Februari 24. Steinmeier pia amegusia changamoto za baadaye kwa Ujerumani, hasa mabadiliko ya tabia nchi. Changamoto nyingine ya sasa na ya baadaye aliyoigusia Steinmeier ni kuhusu ulinzi wa demokrasia dhidi ya mashambulizi ya ndani na nje. Amesema demokrasia haiwezi kufanya kazi bila mshikamano na mshikamano lazima uje kwa vitendo. Hotuba ya Steinmeier imekuja muda mfupi baada ya ziara yake ya kwanza mjini Kiev tangu Urusi ilivyoivamia Ukraini mwezi Februari. Mwanzoni mwa vita hiyo, Rais Steinmeier alikosolewa kwa msimamo wake uliochukuliwa kuwa laini kuhusu Urusi, ikiwemo kuituhumu NATO kwa kueneza uvumi wa vita dhidi ya Urusi mnamo mwaka 2016 na kuunga mkono mradi wa bomba la gesi la Nord Stream 2. Rais ameomba radhi tangu wakati huo na kuelezea majuto kuhusu misimamo hiyo na kusema rais wa Urusi Vladimir Putin anapaswa kushtakiwa kwa uhalifu wa kivita.